Mahakama Kuu Zanzibar imeridhia kufanyiwa marekebisho kifungu cha 151 mabano 4 cha sheria namba 7 ya mwenendo wa makosa ya jinai ya mwaka 2018, kwani sheria hiyo inakwenda kinyume na katiba. Uamuzi huo wa Mahakama Kuu Zanzibar unampa ushindi wakili wa kujitegemea ndugu Hassan Kijogoo kwa kushinda kesi namba 1 ya katiba ya mwaka 2019 dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa mujibu wa wakili wa kujitegemea ndugu Hassan Kijogoo, sheria hiyo inakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar kwa kupora mamlaka ya majaji wa Mahakama Kuu na kumpa uwezo jaji mkuu pekee kutoa dhamana, hali ambayo yeye aliona sio sahihi na kufungua shauri hilo Mahakama Kuu dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tumezungumza na wakili huyu wa kujitegemea ndugu Hassan Kijogoo muda mfupi tu baada ya kutolewa kwa hukumu hiyo na Jaji Abdul Hakim, na ameweka bayana kilichokuwa kikiendelea licha ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kukataa kuzungumza chochote baada ya hukumu hiyo.
Kifungu cha 151 mabano 4, yani kifungu kidogo cha 4 cha sheria ya mwenendo wa jinai, sheria namba 7 2018. Utaona ni sheria mpya ambayo imetungwa jana tu, lakini sasa tumeshaanza kuichallenge kwamba ni mbovu. Nimeenda kuchallenge kifungu hicho kwa sababu kifungu hicho kinaelekeza kwamba jaji mkuu peke yake ndio asikilize mashauri yanayohusiana maombi ya dhamana, yani maombi ya dhamana kwa kesi ambazo zile hazina dhamana, yamepelekwa peke yake. Awali ya yote, kabla ya hapo, sheria ya zamani, sheria namba 7 ya 2004 ya mwenendo wa jinai, sheria hii ilitoa maelekezo kwamba maombi ya dhamana kwa kesi ambazo hazina dhamana, maombi ya dhamana, kama mtu ana maombi ya dhamana, yanapaswa yapelekwe Mahakama Kuu Zanzibar. Lakini sheria hiyo imefutwa sasa. Baada ya kufutwa sheria hiyo, ndio ikatungwa sheria mpya hii ya mwaka 2018, sheria namba 7 2018 imetungwa na Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ndo chombo chetu cha kutunga sheria Zanzibar. Sasa hii ndio imekuja imesema kwamba hata maombi ya dhamana sasa apelekwe kwa jaji mkuu peke yake. Sasa hali hiyo mie ndio imenifanya niende mahakamani, nitumie haki yangu ya kikatiba kwenda mahakamani kwenda kupinga kifungu hicho cha sheria, kwenda kuipinga sheria hiyo. Na kwa maoni yangu ilikuwa nasema kwamba hoja yangu kubwa niloenda nayo ni kwamba kifungu hichi cha sheria kinakwenda kinyume na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kama ilivyofanywa marekebisho mara kwa mara. Inakwenda kinyume na katiba kwa sababu kifungu hichi kinapora mamlaka ya Mahakama Kuu, kinapora mamlaka ya majaji wa Mahakama Kuu, na mamlaka hayo yanapelekwa kwa mtu mmoja tu, an individual person ambaye ni jaji mkuu. Sasa kimsingi huo nikaona kwamba siwezi kuona katiba sasa inakanyagwa na watunga sheria wetu wanatunga sheria ya kuikanyaga katiba, ya kuikiuka katiba, halafu wanasheria tupo tukawa tumekaa tu, tumekaa tunaona hizo ken, nikaona hapana, hiyo sio sahihi. Kwa hiyo nikaenda nikafungua shauri Mahakama Kuu, na leo hii ndio imetoka hukumu ya shauri hilo. Hukumu imekubaliana na mimi kimsingi kwamba sheria ile ya namba 7 ya mwaka 2018 kwa kifungu cha 151 mabano 4 ni inakwenda kinyume na katiba. Sheria hiyo inakwenda kinyume na katiba. Kwa hivyo leo mahakama imetangaza rasmi ni kwamba it is unconstitutional. Sasa kimsingi mahakama ikishakutangaza kwamba sheria hiyo ni kinyume na katiba, maana yake sasa wanaotunga sheria, watungaji wetu wa sheria kwa hapa Zanzibar, Baraza la Wawakilishi, warudi tena wakabadilishe sheria, wakinyofoe kifungu hicho na waweke kifungu ambacho kinaleta mamlaka kwa Mahakama Kuu na ambacho hakikinzani na katiba. Hiyo ndio hukumu iliyotoka leo, na tunafarijika kwa hukumu hiyo kwa mahakama yetu kuu ya Zanzibar kwamba kweli Na wao wameitendea haki hukumu ile. Kama mtu una uthubutu wa kuenda mahakamani kwenda kuitetea katiba, mahakama inakusikiliza. Kwanza nimefarijika kwamba ile kupewa room tu ya kwamba tunakusikiliza, kwani kuna nini, mbona unasema katiba inavunjwa, peke yake imenipa faraja. Lakini nimefarijika pia kuona kwamba na mie sasa nimetoa mchango katika maendeleo ya sheria Zanzibar, katika utawala bora, katika utawala wa sheria, katika maendeleo ya jurisprudence Zanzibar. Na mie nimetoa mchango wangu, nimeisaidia jamii, kwa sababu kifungu kile kilikuwa kinakandamiza haki za watuhumiwa. Kwa sababu tuelewe kwamba mtuhumiwa naye ni binadamu. Tunapozungumza haki za binadamu tusiangalie upande mmoja, tunaangalia hata wale watuhumiwa waliokuwepo mahakamani ni binadamu, na bado ni tuhuma tu zilizokuwepo pale mahakamani, bado hazijathibiti kwamba yeye ndo katenda hilo kosa. Kwa hivyo wana haki zao vile vile, wana haki za dhamana, wana haki za kutritiwa kama vile bado si watenda kosa. Sasa ukianza kuandaa mazingira ya kupeleka maombi ya dhamana kwa mtu mmoja tu, kusudi tu kuwakomoa wasipate dhamana, kwamba waache waende, maanake inakuwa sasa unawaadhibu, hata kesi yenyewe haijamalizika ushaanza kuwaadhibu kwamba waache waende kwa jaji mkuu tu, tunaamini labda watakosa huko dhamana au watachelewa, kwa sababu jaji mkuu mwenyewe yuko busy sometimes, ana busy za utawala, lakini ana busy za kusikiliza kesi, na itabidi asafiri Pemba, ende yeye mwenyewe akasikilize, arudi na hapa asikilize. Kwa maneno mtu maksudi itakuwa anachelewa pale. Kwa hiyo nimefarijika kuona kwamba sasa na mimi nimechangia kulinda haki za binadamu hapa Zanzibar.
Kushinda kwa kesi hiyo ya katiba namba 1 ya mwaka 2019 kwa mujibu wa wakili wa kujitegemea ndugu Hassan Kijogoo kunaleta taswira mpya juu ya masuala ya kisheria visiwani Zanzibar na kunapelekea Baraza la Wawakilishi Zanzibar kama chombo cha kutunga sheria kukaa tena na kuifanyia marekebisho sheria hiyo. Maoni na ushauri tutumie kupitia comments. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.